Wangu wa faida, habari za asubuhi na karibu sana katika Durusu Magazetini. Mimi ni rafiki yako wa faida na wewe ni mtu wangu wa faida. Mkono niko na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa ikiwa ni Samia acharuka ukosoaji mikopo, azungumzia kasi ya ujenzi wa miradi mikubwa, asisitiza bila mikopo kazi zinakwama kwa kuwa haiwezi kujengwa kwa fedha za ndani, ashikia wanaokosoa deni la taifa, mabehewa TRC. Hiyo ni habari ambayo imeonekana katika gazeti la Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo. Wauguzi watoa dukuduku kwa Dr. Mwinyi kutengwa na mifumo, lakini sintofahamu maiti 19 zikikosa ndugu. Balozi Moshi azikwa, Kikwete amwelezea. Kesi ya Mbowe ilivyobadilisha upepo kisiasa iko hapo katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini Nipashe Mwanga wa Jamii, Samia avunja ukimya kuhusu ishu ya mikopo ni habari ambayo imeonekana pia kwa ukubwa katika magazeti mbalimbali kwa siku ya leo. Afunguka fedha zinazokwenda, asema kukopa ni lazima. Lakini adaiwa kumuua mke na kumfukia katika shimo la choo ni habari ambayo imeonekana hapa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwanafunzi afa kwa radi akimfungua mbuzi kwenye mti. Abiria wasimulia magumu ya usafiri katika kipindi hiki hapa cha sikukuu. Lakini nikiliacha gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nalikamata gazeti la Mwana Sport, kata kiwa kimichezo na burudani. Young African 3 dhidi ya Coastal Union, bado nyie iko hivyo, yatuma message kwa Azam, Mayele Fei acha tu. Rekodi za chama za muibua Mogela iko hapo. Lakini Geita dhidi ya Azam FC ni vita. Beki Arsenal amkataa Ronaldo, iko hivyo. Hiyo ndio kwa ufupi katika magazeti Tanzania kwa siku nzuri kabisa leo. Mimi ni rafiki yako wa faida, usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Thank you.